Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi kwenye hafla yetu ya leo, Mheshimiwa Mpogoro, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Profesa John Kondoro, Mwenyekiti wa Bodi ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, Dr. Noel Mbonde, Mkurugenzi wa Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, Dr. Adolf Rutayuga, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, Bi Susan Ndomba Doran, Mkurugenzi Mtendaji wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE, Bwana Raphael Loishie Laiza, Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi ya Sekta Binafsi TPF. Nimeona wawakilishi wa ILO, mwakilishi wa World Bank yuko pale, mwakilishi wa UNESCO and all members of Diplomatic Corps, wakuu wa taasisi mbalimbali walioko hapa. Nimeona wakuu wa benki, ndugu Sabasaba Moshingi, ndugu Majid Msekela na wengine ambao mmefika hapa kuungana mgeni wetu rasmi, watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali, wajumbe wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, wakuu wa taasisi na mashirika mbalimbali ndani na nje ya nchi, wafanyakazi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo Stadi, yani NACTVET, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, kwanza naomba nitoe shukrani za dhati sana kukubali kuja kuwa mgeni wetu rasmi na kutuheshimisha katika hafla hii muhimu sana ambayo inaunganisha juhudi zetu za kutoa elimu, wenzetu wa Zanzibar wanaita mafunzo ya amali, na shughuli zinazofanywa makazini, to link industrial activities with our training of vocational training in the country. Asante sana kwa kukubali kuja, Mheshimiwa mgeni rasmi. Pia napenda kuwashukuru waajiri na wadau wote walioweza kuhudhuria na kushiriki nasi katika hafla hii. Nashukuru sana Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET na Chama cha Waajiri Tanzania ATE kwa kufanikisha hafla hii ya kutukutanisha mahali hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka mwaka jana awali ulikubali kuja katika hafla hii ya kwanza, ilikuwa ilifanyika tarehe 13 mwezi April, lakini baadaye majukumu mengine yakawa yamekuzuia kuja na ukanipa heshima ya kukuwakilisha katika hafla iliyofanyika hapa, na yenyewe vile vile ilienda vizuri sana, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo this time tunafurahi sana kwamba umefanikiwa kuja wewe mwenyewe. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la kutoa elimu hii ya mafunzo ya ufundi stadi na hasa kuunganisha mafunzo haya na waajiri na shughuli zinazofanyika katika maeneo ya kazi ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kweli inasaidia wahitimu wanapomaliza wanaweza kuajiriwa na wanaajirika. Na utafahamu maelekezo ambayo yametolewa na Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mageuzi makubwa ya uchumi ya elimu ambayo yanakuja yalenge kuhakikisha kwamba tunawaandaa wahitimu wetu wote waweze kuajirika kirahisi zaidi au kujiajiri wenyewe ili iweze kupunguza tatizo la ajira. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru waajiri wote ambao wameshirikiana na sisi katika kutoa fursa kwa wanafunzi wetu kwenda kupata mafunzo kwa vitendo katika maeneo yao ya kazi. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, NACTVET wameandaa TRACER study ya kujaribu kuangalia wahitimu wetu wanafanya kazi wapi na wanaridhisha vipi matakwa ya waajiri. Rasimu ya TRACER study hiyo tumeipata, tunakaribia kuijadili. Na kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba wahitimu hasa wa vyuo vyetu vya VETA na maeneo mengine tunawafuatilia baada ya kuhitimu wameenda wapi, wanafanya nini, na wenyewe kwa maoni yao wanadhani mafunzo yetu yamewasaidia kiasi gani katika yale ambayo wanayafanya sasa hivi kama ajira yao. Kadhalika kufuatilia waajiri wote ambao wanaweza wakaajiri watu ambao sisi tumewafunza, kuwauliza wameajiri watu wangapi waliopata mafunzo yetu haya ya vocational training, na kutueleza kama hawajawaajiri kwa nini hawakupata kuajiri watu wa namna hiyo. Kama wamewaajiri, tunataka kujua wanaridhika vipi na utendaji wao. Taarifa hii imeshafanyika, itajadiliwa kati ya management ya wizara na NACTVET, VETA na wadau wengine, na kuangalia ni kiasi gani tunajipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu ambayo tunaitoa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali ambalo tungependa tujiulize, tukienda katika mahoteli yetu, ni kiasi gani wahitimu wetu waliojifunza masuala ya ukarimu wanaajiriwa katika hoteli hizo, na wale waliowaajiri wanaridhika kiasi gani na jinsi tulivyoandaa wahitimu wetu. Hiyo itatusaidia sana katika kupitia mitaala yetu kuhakikisha kwamba kweli inawaandaa vijana hawa vizuri zaidi kukidhi azma ambayo nyie viongozi wetu mmetukabidhi ya kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi stadi tunaitoa kweli inawasaidia vijana wetu ama kujiajiri au kuajirika kirahisi zaidi. Kadhalika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yetu itaendelea kusimamia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uendelezaji wa ujuzi wa mwaka 2016-17 hadi 2025-26, ambao moja ya malengo yake ni kuwa na ushirikiano kati ya waajiri, wadau na vyuo au taasisi zetu za elimu. Ushirikiano huu utaleta tija kubwa na kuondoa dhana ya kwamba wahitimu wetu hawana ujuzi unaohitajika katika ulimwengu wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote hapa wanasubiri kwa hamu kukusikiliza wewe. Narudia tena kukushukuru sana kwa kufika hapa. Nitakuomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima. Kwanza uje utoe nasaha zako hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na baadaye tutakuomba watunuku zawadi waajiri bora wa mwaka 2023 walioshiriki katika moja, utoaji wa ajira kwa wahitimu katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi; pili, ushiriki wa utoaji wa ujuzi kwa kutoa nafasi za mafunzo ya vitendo, yani field practicals, wanagenzi, yani apprenticeship, na utarajali, yani internship. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, japo sio mwisho kwa umuhimu, kwa wale ambao wamesaidia kutengeneza sekta ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini.